Token of shillings kutoka tu kwa moyo. Tutamwabuduje mwanadamu zaidi ya Mungu? Wanacheza, wanakwaya wao wanacheza pale, wanacheza sana, lakini sisi tukienda mbele za Bwana tumejaa uungwana, tumejaa majivuno. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us. Let's go to the word of the Lord. Baba, bariki neno lako kwa maana wewe ni mwaminifu. Linapotoka linene mema, linene makubwa, liguze mtu, lisaidie mtu, kwa maana hatutungetaka kuremain vile tumeingia katika nyumba hii. Jambo moja nalojua ni kwamba ulichoamurisha leo utafanyia mtu. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Huko wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Usikubali mtu akuweke katika hali ambao utatatanyika. Nimekuwa na kipindi kikubwa sana njiani nikija kwa ajili ya kusumbuliwa na Uber. Una oda hii inafika, anakuambia the driver has arrived, angojea, sioni na oda nyingine. Nimekuwa na resistance kubwa siku ya leo kuliko Sunday, nami najua kwamba kuna kitu ambacho Bwana anataka kufanya kwetu, lakini nikasema siwezi vunjika moyo, kwenda nitaenda kwa lazima. We said tuna force mambo. Amen. Fungua Biblia yako tuingie kujifundisha. Kuna kitu mtumishi ambao nashangaa jinsi Roho wa Mungu ananena, kwa sababu mara nyingi kama umemsikia kiintercede pale mwanzo, amezingatia kusema tunatiisha maroho yanayofanya yanayozuia kazi ya Mungu isifanyike. Amen. And I found myself kabisa preparation ya neno nilio nao iko katika that order. Amen. Ya kwamba kuna watu ambao ndani yao palikuwa na kitu, wacha niende randomly nikupe hint, na wakachaguliwa kusimama kwa zamu mbalimbali, na kwa maana walikuwa wameonekana wanaweza hiyo kazi, adui akawaingia baadaye akawatumikisha, hawakuweza kulifanya hilo ambalo walikuwa walifanye vizuri. Na before waingiwe na mapepo, that is the headline, natafuta vile nitaiweka. Mungu ama Yesu Kristo alikuwa amewawarn from before. Kwa hivyo to still tuko katika prophetic line kwamba prophecy can come ikuwarn before uje uvamiwe uondolewe katika zamu yako, na baadaye kwa maana ulikuwa mtu wa Mungu na kuna kitu ndani yako, unarudiwa na roho ya toba na msamaha unarudi tena. But the Lord had warned you before. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Luka Mtakatifu 22. Na adui akanipiga vita asubuhi, hata maana nilikuwa natoka kwa hoteli nikasahau hata na Biblia hapo, lakini nikasema huko niliko ni mbali, sitaweza rudi nyumbani tena, wacha niendelee. Kwa hivyo nitatumia tu hapa kwa simu, maana najua itanisaidia. Amen. Hebu twende Luka Mtakatifu tuone. Nashangaa sana, tutamwangazia mtu ambao anaitwa Peter ambaye Bwana alikuwa amemuwarn before. Nitapata Biblia ya Kiswahili huko mbele, maana najua notification za hii simu zitanisumbua. Give me a Swahili Bible here in front. Napenda nisome niwe naelewa nasema nini. Thank you dear. Kumbe ni wewe, barikiwa sana. Amen. Tumpigie makofi mazuri kwa kazi njema. Luka Mtakatifu 22. Wacha tuone huyu. And I know we are going to have a very good flow. Manake I know the Lord is saying something. Luke, umenipa ya Kizungu na Kiswahili sio zinafanana. Let me go to verse 54. Basi wakamkamata wakamchukua kwenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Petro akawa anamtafuta nyuma kwa mbali. Moto ulikuwa umewashwa katikati ya ua, nao wakawa wameketi pamoja. Luka Mtakatifu 22 mstari wa 54. Ehe, huyo ni Petro. Basi wakamkamata wakamchukua na kwenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Huyo ni Yesu wakati alikamatwa. Petro akawa anamtafuta nyuma kwa mbali. Moto ulikuwa umewashwa. Kuna shida gani? Moto ulikuwa umewashwa katikati ya ua, na wakawa wameketi pamoja, naye Petro akiwa miongoni mwao. Mtumishi mmoja wa kike alipomwona Petro, Ameketi karibu na moto, akamkondolea macho akasema, mtu huyu pia, Jesus, mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu.
Amen.
Now you can see the resistance of the enemy for what the Lord wants to do, but we are not going down, neither giving up. Mtumishi mmoja wa kike alipomwona Petro ameketi karibu na moto, akamkondolea macho, akasema, mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu. Lakini Petro akakana akisema, wewe simjui mimi. Baadaye kidogo mtu mwingine akamwona Petro akasema, wewe ni mmoja wao. Lakini Petro akajibu, Bwana we si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Luke hapo 22 verse 30. Let me check verse 30 uone he was warned before kwamba hiki kitu kitakushukia na kitakushukia kwa hali ambapo si ya kawaida. Let me check verse 30. Simoni, Simoni, hiyo Luke hapo tulipo 22 verse 30 right now. Simoni, Simoni, sikiliza, shetani alitaka kukupepeta, alitaka kuwapepeta nyinyi kama mtu apepetavo ngano. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile message ya Sunday tulikuwa nayo, we were talking about prophecy. Na ni kitu gani kinaweza kufanya prophecy isiweze kufanya kazi yake? Tukakuta disobedient. Deuteronomy mahali tulikuwa. Deuteronomy ni what? Deuteronomy verse tulikuwa chapter 28. Nataka I sing forever pahali. So tunamwona Yesu anamuona Petro, anamwambia naona kwa jicho la kiroho shetani anawawinda nyinyi awapepete kama ngano. Hiyo 22 verse 30. Tukifika 22 verse 54, Petro anamkana Yesu. Umeona imetimia? So demonic influence, hiyo sauti ikuje vizuri. Demonic influence ambazo zinaata prophecy ya Mungu isitimie kwa maisha yako, yet it will make you finally finally regret why did you do that. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu nisaidie vizuri. So Petro from the word go, kitu cha Mungu kiko ndani mwake. Inatufundisha nini? Si kwa sababu una Mungu huwezi bebwa na pepo ikakutumikisha mtumishi assistant, ikamtumikisha, natumia mfano kwa maana ya karibu. Lakini before Amos, twende Amos ni quote vizuri so that I come back. Twende hapo Amos 3:7 inasema nini? Kwamba Bwana hatafanya jambo. Nani amefika huko? Mwingine ukinisomea nitaenda kwa haraka ili liweze kuflow. Amos 3:7, nani amefika? Bwana hatafanya jambo kabla hajafunulia watumishi wa Mungu. Ni hivyo, wacha ni proceed, wewe soma. So roho ya unabii ilikuwa imepita ndani ya Yesu, ikamwona Petro one day, mapepo jinsi anapanga njia. I wish angelijua. Bwana Yesu asifiwe. I wish Yesu anaforesee ile betrayal kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. I wish angeona jinsi atangiwa na pepo, Yesu amwambie rudi nyuma wewe Petro, rudi nyuma. So in the line of prophecy, Mungu tuone kule mbele mapema, but because of not being accurate katika anga za Mungu, unakuta baadaye umeingia katika mtego, lakini Baba alikuwa amekufunulia before. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umeoteshwa ndoto na ukaidharau, na baadaye ukakaa kitu kikafanywa, sema hii ndoto nilikuwa nimeota. Bwana Yesu asifiwe. Like kuchelewa kwangu asubuhi, mtumishi, nimeonyeshwa nikiwa mwendo wa saa 11, I saw ninafaa kwenda mahali na nimechelewa hadi mtumishi wa Mungu amefix kitu kingine kifanyike kwa ajili ya kuchelewa kwa. Nikaamka mbio haraka. Vile nimesumbuliwa na watu wa Bolt, for sure they caused the delay. Sasa wakati nimeamka asubuhi kwa ajili ya sikukuwa na hiyo muda niseme sasa wacha nitulie niweze kupingana na hii kitu kwa ajili ya time. Bwana Yesu asifiwe. Na that's why Roho Mungu husema, Roho Mungu tuombea kwa Mungu Baba ni wakati tumechelewa na mambo, wakati tumesahau, ama wakati hakuna muda. Bwana Yesu asifiwe. Japo nafikiri ameniombea kwa Mungu Baba, otherwise maybe isingefika. Kwa sababu driver aliniambia nimefika na simuoni, nikimpigia ashiki simu. Bolt kama tatu. I couldn't make it on time, but I saw it. Inatufundisha nini? Na hata hapo in that book hapo chini kuna mahali Numbers, Bwana ananena kupitia kwa ndoto na maono. Wale wanaandika, write down Amos 3:7, Numbers Chapter 12 verse 6. Na iachia huko utasome. God speaks to his people through dreams. Bwana Yesu asifiwe. So kwa maana Yesu alikuwa ameona, akamwambia Petro, naona shetani anashuka kama umeme, awapepete kama ngano. Silikuja kutumia under the same chapter. So Luke chapter 22 verse 30, the warning was there. Luke chapter 22 54, it happened. We are in the line of prophecy. Roho wa Mungu atusaidie kabisa. We are warned na inatendeka tusipokuwa alert. So ikakose betray, akasema wewe mtu mimi simjui. Wewe simjui. What am I learning, mtumishi wa Mungu? Ikishatendeka we tend to lie because of fear. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kishatendeka tu, Petro anajaribu kudanganya. No, I'm not the one. No. Hebu jiulize kwa nini anamkana Yesu na wamekuwa pamoja. Let us walk together in the spirit. Ni nini kimekuja? Demonic, external demonic influence ambazo zinamwingia mtu apitwe na season ya Mungu. After ikipita tu ndo regret itakuja. Akaregret sana Petro baadaye. Hapo hapo turudi hapo. Hebu niendelee. Tuko 54 22 54. Wacha tuendelee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana huko nyuma. Haleluya. Tunataka kujua Yesu alikuwa ameiona, akamuona na ikatendeka tena. Where are we now? This Bible ya mrembo wangu iko na Kizungu na Kiswahili at the same page, but it's kind of confusing me. Let me see where I am now. Nipeni Biblia ambayo inanitatiza hii iko na at the same time I cannot see well. We are about to go to Matthew 26:15. Prepare yourself as I'm handling this one. Niimalize. Kwa nini alikuwa warned na baadaye ikafanyika na baadaye eti Petro anajuta? How comes? While I was preparing huu ujumbe, mtumishi, nilijiuliza like we are going to Judas. Taisoma hata ni brief. Inasema Judas alikuwa mbeba pesa ya Yesu, si ndio? Wataka kuniambia kabla Yesu amchague hapo kwenye tunaenda, hakuwa anaona na qualify, alikuwa na qualify. Thank you Lord. Some of the people here mnaowaona hapa mbele hawa, they qualified. But something will happen to them. Watumikishwe kwa njia mulaumu kwamba kweli walikuwa wameitwa na Bwana. Judas kati ya mitume wote 12, si lazima alikuwa ameonekana anaweza kuweka pesa. Imagine roho inamwingia baadaye amkane Yesu. Let me go hivyo tu. Amkane Yesu na baadaye pia regret imrudie, aregeshe kile kimkoba cha pesa. Natufundisha nini? Hawa wenzetu wakibackslide si kwamba hawakuwa na mbegu ya Mungu. Ni kitu, na that's why utamwona yule alikuwa ameitwa kwenda na roho wa Mungu akirudi kuomba toba, na akijaribu kurudi sisi usema hapana, pastor angemrekesha. Unadhania Judas hakuwa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na and it was foreseen. Kuna mahali Yesu, acha ni flow tu. Yesu akiwa anasema pana mmoja katikati yetu kwa hii meza, Biblia inasema meza, mnajua hiyo neno? Wacha ni flow tu. Nitakayekula naye mboga pamoja na mkate, lakini ndiye atakayenisaliti. How I wish mtu wa Mungu kwamba tunaweza kukumbuka kwa haraka. Why? Because after hiyo wingu limekutoka, umeperform mbaya, damage ni nyingi. Judas alikufa kifo cha aina gani? Did you see how prophecy inastahili kuheshimika? Prophecy can bring death ikichukuliwa vibaya. Alikuwa ashaambiwa pana mmoja. What am I saying? Wacha ni flow sasa, cause mnajua hiyo neno, cause nasikia ina disturb kurudi na nataka nisikize vile naambiwa. I wish Judas palikuwa na intercessor mwenzake karibu amwambie, unaona hiyo maneno umeambiwa, chunguza zaidi. Chunguza zaidi. Kuna kitu anasema. Lakini sisi tumepewa roho wakati neno limetamkwa sana sana na mtumishi wetu juu ni familia kwenyu unailenga. Ili cause death baadaye matumbo yakafanya nini? Yakapasuka. Kile kikoba akakiregesha tena. Na Yesu alikuwa ameona kitambo. Sasa ili madhara yatupate mtu wa Mungu, ni sisi huwa hatukusikia vizuri ama hatuna ufahamu na laini ya maunabii. This is a deeper thing, mtu wa Mungu. It is the one that imekuweka ile state uliko. Ukikumbuka vizuri, mtu alikuwarn. Bwana Yesu asifiwe. Panap, either mamako alikuwarn usiolewe na huyo mtu. Kwa sababu ya rebellion, Ukang'ang'ana Father, I pray to obedient. This thing is good. Do you know church of nowadays, mtumishi, ukiwa hauna laini ya unabii, we don't like it. Tunataka, I prophesy, I have come to warn you, this thing is delicate. Kama itakuwa handled vizuri, imekosa mauti, imekosa watu kuingiwa, kuwekwa mahali ambapo huwezi jitoa. Is a serious thing. Unabii, roho ya unabii. Si uliona Deuteronomy vile aliwawarn? Akawaambia mkifanya hivi na itakuwa hivi. Mauti juu yetu. Yaani ukisoma Deuteronomy nyuma yake 27, mauti, mauti, mauti. In as much as we want prophecy inenwe, may go back to the, lazima tuwe makinifu. Matthew 26:15. Maybe kuna mtu anahitaji kuisikia, nisiende tu randomly. Thank you, Lord. Father, thank you for warning us. Help us now to move accordingly and to fight every demon ambaye inatusukuma tusifa. Matthew 26:15 inasema nini? Let me read. Inasema 14. Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Juda Iskarioti aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa mimi nitamsaliti kwenyu? Wakampigia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Now tell me, Judasi hakuwa mtume. Biblia inasema kwamba adhaniaye amesimama, angalia asianguke. Prophetic line warns watu, usije ukasema mimi siwezi tingishwa nikaanguka. It calls for what? Wakati mwingine sisi washirika huku tunayo tabia ya kuhukumu kwa maana mtu ali backslide. Laiti wewe ungelikuwa unawaombea wale manabii pande hii na waombezi, mungekuwa mumeomba, mungechunguza dada fulani hapa anatafutwa na wingu, tumfunike mapema. Prophetic line calls for intercessors to see it earlier, kwa sababu watatu wetu wakianguka hapa, si ibada imeisha. Like this brother, intercession yake ni moto. This man, huyu man na kitovu kikale cha maombezi. Who is covering this man? Hapa mnapenda tu kwa sababu anaomba vizuri. Think about that. Kama sisi, Biblia inasema we are one body. Kama mwili, mguu vile huwezi kwenda bila mkono, ndivyo tunawahitaji hawa. From today, ili tutembee kwa anga ya unabii ili ifanyike na kusiwe na madhara kwetu, juu yakifanyika yatatuaffect zote. Who is back in this team from here? Kwenye dadi mpaka yule anatuchezea keyboard ni chombo pamoja na huyu. I am saying from here kwenda mbele. You see these people, tuwawekeeni ukuta wa moto. Kwa sababu hata kuna mtu hapa, mama fulani ama mtu tayari umeona kitu juu ya huyu na hujamwambia, what are you waiting for? Wataka tuingie kwa hatari, kwa sababu akianguka huduma yake nani anatupatia sisi? Biblia inasema ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyombo vya udongo, vya dhahabu na vya mawe. Anaweza kuwa hajakamilika kwa standard yenu hao waimbaji. Wanaweza kuwa si kama wale wa Nigeria, lakini for the time being wanadeliver kitu hapa, tunasaidika wote. So Roho wa Mungu anaweza kuonyesha kitu kuhusu huyu kwa laini ya intercessory, alafu sisi tukose kumwekwa maombi. Madhara ikija itatupiga sisi na nyinyi huko. Bwana Yesu asifiwe. Judasi, mutanipa nini? What are we seeing? Pesa, tamaa. Kwani huyu jamaa alikuwa amepungukiwa na pesa? Why did he choose to apewe pesa? Mutanipa shekeli ngapi? Ni msaliti. What has come over him? Yeye mwenyewe nimebeba hazina, pesa na kaanga nazo. What are we learning now? Huwa ni kakitu kadogo tu kenye hakana maana ndo kalikuingiza kwa shida. Judasi unakaanga na pesa zaidi ya hizo unaitisha. Kwa nini ujaribike kumsaliti Yesu? Uwanga ni kakitu kadogo tu, kadogo tu kaliangusha wale watu. Mnasema na vile alikuwa anaomba, mbona huyo roho angewacha? Nikwambie, we need support even me. Kakitu kadogo tu kanaangusha mafuta yote, huyo mtu anakuwa malaya hapa njiani. Let us be careful. Pray for each other. Hakuna aliyesimama ambaye hawezi anguka. Hakuna. Na if ukipata ujumbe wa mtu kwa ajili ya kubabanua, tujue unasema nini. We can deliver kwa dad. Ichunguzwe mapema please. Wautaji wa hii kanisa, please be active. Madhara yaliyotupata sisi ni kwa sababu hukusema.
Hata ukijiotea ya kwako na uielewi, please, hata kama tutafungua group tuwe tunakalimani ndoto, tunazichunguza. Heri tuchunguze hata kama ielekei popote, but to be on the safe side. Petro alikuwa chombo kizuri. How comes aseme wewe, mimi mzee, si mimi, si mimi? Huoni kama ni pepo ambao hata alieleweki? Ambapo Petro huyu, wacha ni flow, ndiye anayemwambia Yesu, sitakuacha hata kama ni kukupa roho yangu. Imekuwaje amebadilika? Lakini Yesu alikuwa amemwambia, naona zinashuka toka mbinguni zikupepeta kama ndoto. Some of you, wakati uliwarniwa, uliacha kanisa. Asipokuwarn si ataulizwa mbinguni. Allow the prophets to speak. Tafadhali pigia Bwana Yesu makofi, maana hao ndio jicho la kanisa. Tunapofanya huduma ya unabii kuwa inactive, tutaingia kwa shida. Madhara mengi yaliyopata watu yalikuwa yashaonekana kitambo, ni vile haikusemwa, na kama ilisemwa tulipuuza. The same Petro ambaye aliye na character nzuri on another side, anaona Yesu anatembelewa na visions za watu, spirit ya Elijah na ya Musa. Kwa ajili ni mtendakazi mzuri, anamwambia Yesu, nijenge kibanda chako na cha Elijah na cha Musa. Huyo si ni mtendakazi? Niliuliza Sunday, alitoa panga wapi ya kukatakata miti? Ako tayari. Yaani wale watu ambao wana kitu ndani ya nyumba ya Bwana ndio shetani anataka kutuchukulia. Can we support the intercessors wa nyumba hii? Can we support that team kwa maombi? It's a high time kanisa tuugue pamoja kwa kumpoteza mwenzetu aliyekuwa ni chombo kwa hii nyumba ya Bwana. Petro akakumbuka Yesu akawa amemwambia jogoo likiwika. Si unaona warning, it was there. Yes. Kabla jogoo alikuwa ashaambiwa kule nyuma. May the Lord help us to remember what we were taught 2 years back. Kwa ajili beta nikumbuke nisiingie kwa shida. Nasikiza, unabii si lazima uwe ni kwa ajili ya kanisa. Unabii weza kuwa niyo biashara. Unabii weza kuwa ni hao watu wanakuita pale Tiru mkunywe kahawa, wakupatie dili ya kazi, kumbe ni mafreemason. Swali ni je, tuko tayari kusikia? Ama utasema hakuna kitu pastor, hakuna kitu anaweza niambia. Nawezaje kuitwa na watu wa nguvu wameniambia ametoka US, wanataka kuongea na pastor, nakwambia please, please usiende, wacha tuchunguze hili jambo. Ajabu hatutakangi kuambiwa tusubiri. Yesu akawaambia mitume, subirini muvikwe nguvu. Pigia Bwana Yesu makofi. Aliona hawajakamilika. May the Lord help me not to move faster kabla muda wake. Sitaki kuingia kwa moto. It is the one imenicause kuingia kwa shida. Biblia inasema kwamba wana masikio lakini hawatasikia. Ile rebellion iko masikio tu. Yesu atufungue mapema. Asifiwe Bwana Yesu. Si kwamba Roho wa Mungu aneni, lakini we tend to attack before time. Ama tuna obey, ama tunakosa watu wa kuja kureveal zaidi. Waweza kuwa uelewi. Njoo kwa dadi umwambie, unajua dadi, na hata saa zingine si lazima wote. Kuna wengine mko na ile discernment, una sense danger tu. Kuna vile unasikia tu, ukisikia na kusumbua, raise alarm, kuja tuzungumze. Si afadhali tukunusuru wewe usiingie kwa shida. Huku bala kusemanga akina nilisikia tu. Si tuko wengi hapa ambao unaweza amka useme kusema kweli pastor, iko siku mimi nilisikia kama kuna nyoka nyuma yangu na ikawa. Iko siku nilisense tu, nikasense tu hii njia nisipite. Mbona mimi nasikia baridi baridi? Ulipopita kwa hiyo njia ukakutana wezi. Si kwamba Bwana aneni, ananena wakati wowote. Sisi hatusikii ama hatukumbuki correct hiyo kitu, ama hatuna watu wa kutuombea ili tusiingie kwa shida. Judas alipokumbuka hiyo, nataka hiyo mahali iliko. Hebu turudi hiyo Matthew 26:15. Hallelujah. Matthew 26 verse 15. Hebu nisome yote. Verse 15 nasema nini? Akasema, ni nini mtakachonipa mimi ni msaliti kwenyu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Kwani huyu jamaa alikuwa anarokota pesa nyingi kuliko hii? Imagine kitu kadogo tu.
Kamekuingiza kwa shida, let's go. Lakini Bwana alikuwa ashamnenea before. Haya, number 16. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate. Can someone take me far away mahali ambapo anatupa hiyo kitu, anatupa karudisha hiyo kimkoba kwa haraka. Can somebody move? Judas yule mwenye kumsaliti akajibu, ni mimi Rabi. Let me go with it because we still have time. Verse 18. Akasema, nendeni mjini, number 18. Endeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu amesema majira yangu ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja. Wanafunzi, number 19, wakafanya kama Yesu alivyowaangiza, wakaiandaa Pasaka. Basi walipokuwa jioni ameketi chakulani pamoja na thenashara. Number 21, very key. Na hao walipokuwa wakila, akasema, amini nawaambia, underline this one, mmoja wenyu atanisaliti. Tunatamani kuwa na anga kama ya Yesu Kristo. Na si alisema nilicho nacho nimewapa hata na kuzidi. Ninaomba ukitoka hapa ujaliwe either ni discernment ama ni macho. Yesu anaweza kuidetect kuna mmoja katikati yenu hapa hatanisaliti. Oh, I pray Mungu atusaidie hii kufunguliwa macho na iwe kwa wingi, kwa maana haitakuwa ni rahisi kuingia kwa majaribu. Kwani Yesu anatumia criteria gani kuchunguza vitu mapema? Akawa amesema pana mmoja wenyu, 21. Nirudie tena, underline ikija ni key verse kabisa. Pana mmoja, wacha nichukue tena kutoka 19. Wanafunzi wake, Matthew 26 verse 19, write down kabisa na uwe na notebook. Wanafunzi wake wakafanya Yesu kama alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. 29. Basi walipokuwa jioni ameketi chakulani pamoja na wale thenashara. 21. Na hao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenyu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kikombe ndiye atakayenisaliti. Umeona? Mimi naomba yani Mungu atupatie macho ya kuchunguza the surrounding. Kabla tu tukafanye port Mombasa, Bwana anene. Yehoshafati kabla aende vitani, mtumishi aliuliza kwa Bwana, niende ama nisiende? Mwana wa Mikaya kati ya manabii wengi akawa amekuja, akaambia, sema vile Bwana amekwambia. Mfalme akawa anaona kama anamdanganya. Wale wengine wakamwambia, please sema kama sisi, tabiri umwambie aende vitani, kuna amani. Hiyo ni nyingine. Saa zingine hapo kwa laini ya accuracy ya unabii lazima uchunguze. Hapo kwa Yehoshafati, kama kuna mtu anaweza fika huko awe mbele yangu. Wale manabii wote walitabiri the same, wakamwambia Yehoshafati enda, unless mwana mmoja wa Mikaya alipokuja alimwambia usiende, ukienda kutafanyika. Yaani unaweza imagine manabii 30 verses 1. It calls for what? Be sensitive kubabanua kama ni kweli. Yaani chances zake ziko so narrow. Bwana Yesu asifiwe. Yaani 30 out of 1. 1 ndo alikuwa amesema usiende. 30 walikuwa amesema enda.